Yes, wa Kenya, ani Oburu Odinga na hiyo kikosi yake wenye wamepoteza network mtu wangu, wenye wanataka kuuza ODM mtu wangu, wanataka kuuzia Kaongo ODM mtu wangu. Kaongo naye sasa ameanza kuwapanga mtu wangu. Ani amewachezea chini mtu wangu. Au watu wa Mount Kenya unasikia wanatoa sauti ati hawezi wakanegotiate hiyo kiti ya DP mtu wangu. Hiyo ni kuchezewa, wameanza kuchezewa chini mtu wangu. Nakuambia Ruto atakaranga huyu mzee na kikosi yake hadi waone kivumbi mtu wangu. Ebu watch hadi mwisho wadau.
The president is not negotiable.
The seat of Deputy President of the Republic of Kenya, it is not vacant. Professor Kithure Kindiki amekalia hiyo kiti sawasawa.
Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachilii. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano ni kiti ya namba 2. Tunaambia ODM wa relax.
Naibu wa rais usiku na mchana ni Kithure Abraham. Hautugire non negotiable.
Wakitoa pendekezo kwa ODM ikiwa usuhuba wao wa kisiasa utaisha kwenye ndoa mwaka 2027.
Should the ODM really insist they have to stay in broad-based government and want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Kindiki akitetewa vikali kutoka pande zote za mlimani.
Mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya deputy president. Lakini huyu msichana ako na mwenyewe. Ni bibi ya mtu, ametolewa mahali.
Lakini kusema kweli, hata nikikuita kwa nyumba yangu, wewe unaniambia niamke ile kiti ninakalia, wewe ukalia ama unakalia ile nakupatia?
Cheche hizi kutoka Mlima Kenya zikiweka kiunzi kwa ODM kabla hata ya mazungumzo na UDA kuanza. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
So Kenya, na mkumbuke hii Kenya ni yetu sisi wote.